Mfalme wetu, kimbilio letu, nguvu yetu, msaada wetu, jabari letu, mwamba wetu uliye hai, Mungu wetu uliye hai, mfalme wetu uliye hai. Tunakuja madhabahuni pako Bwana kama tulivyo. Tumekuja asubuhi ya leo kama tulivyo e Bwana. Tunaomba neema na rehema zako e Yesu. Tunaomba toba ya mfalme wa amani. Tunaomba toba mbele za uso wako Bwana kwa asubuhi ya leo. Turehemu mfalme, turehemu Bwana, turehemu kimbilio, turehemu Yesu wa Nazareti. Tunatubu mbele za uso wako Bwana, tunatubu kwenye madhabahu yako Yesu. Tunaomba utusamee, tunaomba utuoshe na damu yako ya thamani. Tuoshe watoto wako e Bwana, tuoshe watoto wako e Bwana, Yesu, tusafishe mfalme wa amani. Tunaomba toba Yesu, tunaomba msamaha, tunaomba toba, tunaomba msamaha, tunaomba toba kwa ajili ya watoto wetu, tunaomba toba mfalme wa ajabu, tunaomba toba sisi wenyewe Bwana, tunaomba toba na rehema ya Bwana, tunaomba toba kwa ajili ya kanisa lako e Bwana, tunaomba toba kwa ajili ya nchi yetu e mfalme, tunaomba toba kila mahali e Bwana, maana tunajua sisi ni wanadamu Bwana, tunaopotea kila mahali e Bwana, mawazo yetu yanapotea Yesu, matendo yetu yanapotea Bwana. Tunaomba utusamee, tunaomba utuoshe, tunaomba utusafishe kwa damu yako ya thamani, damu iliyomwagika msalabani, damu iliyo hai, damu iliyo na uweza, damu yenye mamlaka, damu yenye nguvu, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Tunajiachilia madhabahuni pako Bwana, tunajiachilia kwako mfalme wa amani, wewe uliye uzima wetu, uliye amani ya mioyo yetu e Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Tufundishe mfalme mwema, tufundishe kimbilio la uzima, tufundishe Bwana uliye hai, tufundishe njia ipasayo kuiendea e Mungu uliye wetu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Utukufu ni wa kwako Bwana, heshima ni ya kwako Bwana, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mungu wetu naishi milele, Mungu wetu natawala milele, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mungu, sisi tumenyamaza na kutulia mbele zako e Bwana. Tunataka tukusikilize wewe Mungu, unasema nini juu ya maisha yetu? Unasema nini juu ya wokovu wetu? Unasema nini juu ya mwenendo wetu e Bwana, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen.
Nataka nimjue Yesu na nizidi kumfahamu, nijue pendo lake na wokovu wake kamili. Zaidi zaidi nimfahamu Yesu, nijue pendo lake na wokovu wake kamili. Msalimie jirani yako, mwambie karibu kwenye ibada. Mwambie karibu kwenye ibada. Mwambie karibu kwenye ibada tena. Mwambie Bwana awe pamoja nawe. Mwambie Bwana awe pamoja nawe. Mwambie Bwana akufanyie wepesi wa kushinda. Pigia Yesu makofi tena. Nataka nione Yesu na nizidi kusikia anenapo kitabuni kujidhihirisha kwangu. Zaidi zaidi nimfahamu Yesu, Nataka nifahamu na nizidi kupambanua mapenzi yake, nifanye yale yanayompendeza. Zaidi zaidi nifahamu Yesu, nijue pendo lake na wokovu wake kamili. Nataka nikae naye kwa mazungumzo zaidi, nizidi kuwaonyesha wengine wokovu wake. Zaidi zaidi nimfahamu Yesu, nijue pendo lake na wokovu wake kamili. Pigie Yesu tena makofi. Mpe Yesu tena makofi. Mpe tena Yesu makofi. Natamani kusikia vigeregere. Mpe tena Yesu makofi. Bwana Yesu asifiwe. Ni siku nyingine tena Mungu ametupa kibali tuamkie madhabahuni kwake kwa neema yake. Sema amen katika jina la Yesu. Jana tuliendelea kidogo kufuatilia somo la hatua au la miguu, umuhimu wa kuombea miguu yako ili pate kufunguliwa, kwamba adui anatumia sana kila namna kuhakikisha katika ulimwengu wa roho miguu ya mtu inafungwa, hatua za mtu zinafungwa, na zinafungwa ili kuzuia asiweze kusogea wala kuendelea. Na hatua za mtu zikishafungwa, kama hawezi kuzaa matunda, kwa sababu atakuwa amekaa pale pale na anakuwa amepoteza mahusiano yake na Mungu. Jana tulikuwa tunaangalia habari za Petro. Hebu tuanzie pale. Petro, tuanzie pale. Tuliangalia habari za Petro katika kitabu cha Mathayo sura ya 14 mstari wa 28 hadi 30. Nakumbusha tu panaposema Petro akamjibu akasema, Bwana, ikiwa ni wewe, niamuru nije kwako juu ya maji. Akasema, njoo Petro. Akashuka chomboni akaenda kwa miguu juu ya maji ili kumwendea Yesu. Lakini alipoona upepo akaogopa, akaanza kuzama. Akapiga yowe akisema, Bwana, niokoe. Tukasema Yesu mahali alipo wala mtu hawezi kuzama, mambo yake hayawezi kuzama. Mara nyingi vitu vyetu vinazama kwa sababu Yesu hayupo katikati yetu. Haleluya jamani, haleluya jamani, haleluya. Yesu akiruhusu miguu yako kutembea katika nguvu zake na damu yake, kipo kitu katika ulimwengu wa roho ambacho ni cha ajabu sana. Wewe angalia Petro, zile nyayo zake anatembea kwenye maji. Kwa nini? Zilivikwa nguvu ya uweza wa Roho Mtakatifu, na ndani yake uwezo wa Yesu ulikuwa unamiliki. Lakini alipoachilia shaka tu alianza kuzama. Kwa nini? Mahali palipo na hofu Mungu hayuko, kwa sababu Mungu ni nguvu na ni ushindi. Ukiruhusu hofu tu kwenye maisha yako lazima utazama. Bwana asifiwe. Jamani, Bwana asifiwe. Mara nyingi watu wengi hawawezi kusogea kiroho, mambo yao hayaendi kwa sababu wanamilikiwa na roho ya hofu. Hata iwe maisha ya rohoni, iwe maisha ya mwilini, mtu Akiruhusu hofu tu kwenye maisha yake, hakuna chochote kitakachofanyika. Lakini mtu akiruhusu ujasiri, Petro aliamini palipo na Yesu siwezi kuzama. Na kama Yesu anatembea na akiniruhusu nitatembea katika nguvu zake. Lakini alipoacha kumtazama Yesu, akaanza kutazama mawimbi, ghafla alijikuta anazama. Kwa nini? Aliacha kumtazama Yesu. Watu wengi wanazama kwa sababu hawajaachilia mawazo yao kwa Yesu. Unaporuhusu tu fikra zingine na mtazamo mwingine, automatic unakwenda kuzama. Angalia Petro ametembea vizuri kabisa na alianza kwenda kwa Yesu na amefurahi kuona anatembea na yeye baharini, lakini akaacha kutazama Yesu, akaanza kutazama mawimbi. Cheki kilichoruhusu azame, sema miguu, sema miguu. Lakini angalia kinachosababisha miguu izame ni nini? Ameruhusu hofu. Kwa ili miguu ya mtu iende na hatua zake zidhibitike, ni lazima moyo wako na nguvu zako na akili zako ziwe na kutazama uweza ulioko kwenye mkono wa Yesu. Ukiacha kumtazama Yesu tu, ukitazama vingine utazama. Watu wengi wamezama kwa sababu wameanza kutazama vitu vingine. Watu wameokoka vizuri, lakini katika safari yao angalia vitu wanavyovitazama. Miguu ilikuwa inatembea baharini Petro, lakini macho yake alitazama vingine. Unatazamaga vitu gani? Bwana asifiwe. Jamani, Bwana asifiwe. Na ndio maana utakuta mara ya kwanza tuling'ang'ana sana kuombea macho, kwamba Mungu niondolee upofu, niondolee giza kwenye macho yangu, kwa sababu macho yakitazama tofauti, yakiona giza itakuwa giza, utazama tu. Watu wengi wamezama, hawako. Bwana asifiwe. Jamani, Bwana asifiwe. Watoto wa Yesu, Bwana asifiwe. Kwa hiyo miguu yako ikifungwa ni rahisi kuzama, na palipo na Yesu mtu hawezi kuzama. Tuangalie mfano mwingine, kitabu cha Joshua. No, Yeremia, samahani. Yeremia, kitabu cha Yeremia mlango wa 38 mstari wa 22. Biblia inasema, tazama wanawake wote walioachwa ndani ya nyumba ya mfalme wa Yuda watatolewa na kuchukuliwa kwa wakuu wa mfalme wa Babeli. Na wanawake hao watasema, rafiki zako walio karibu wamekudanganya, nao wamekushinda, na kwa kuwa miguu yako imezama matopeni sana, wamegeuka na kurudi nyuma. Wanawake walioachwa kwenye jumba la kifalme, ukifuatilia sana huko nyuma, mara nyingi wanawake wengi walikuwa wanakwenda kwa wafalme, walikuwa kwenda kuolewa kule, walikuwa wanafanya zinaa. Bwana asifiwe. Malalamiko haya ni kwamba ufalme wa Yuda umeingia kwenye zinaa, umemwacha Bwana, umeacha kumtazama Bwana, umetazama njia zao. Sasa nasema wanawake wote waliobaki kwenye ile nyumba ya Yuda watachukuliwa mateka Watatolewa, watakabidhiwa kwa mfalme wa Babeli, kwa sababu miguu yao imezama kwenye matope. Maana miguu yao ilizama kwenye uovu. Bwana asifiwe. Jana nikasema miguu ikishazama kwenye matope unatembeaje? Ni kazi sana, huwezi ukakimbia. Juzi nilikuwa wiki iliyopita nilikuwa naongea na jamaa mmoja, ananiambia akawa analalama juu ya wamechelewa kupanda mpunga, lakini wameenda kupanda mpunga, wao wana ng'ombe za kuvuruga mle ndani ili kusababisha waende kupanda, maana zinarudi kulima mara ya pili ili mvurugwe wapande mpunga. Jirani akawa amekuja na pawatila. Bwana asifiwe. Anasema yani nguvu zilituishia tukaamua kurudi bwana. Yani mwenzetu tunaona tu dakika mbili matope yamekina, wanaanza kupanda. Sisi mara upige ng'ombe mara zimeng'ang'ania zimeshindwa kung'oka, zenyewe zinazama. Yaani ng'ombe apambane na tope kwenye miguu, apambane na kuvuta jembe. Umeona kitu hicho? Bwana asifiwe. Angalia mateso yalikuwa nini? Ng'ombe wanazama kwenye tope. Kama ng'ombe wanazama, ujue na yeye anayezipiga anazama, sina yana miguu. Lakini mwenzao amekuja na njia nyingine nyepesi. Sasa tuko ndani ya dakika ngapi mashamba kazi yamevurugwa, alafu anaondoka. Nguvu zikatuishia, tukapiga ng'ombe zetu tukaamua kurudi. Alikuwa ananihadisia ni mtu sio mimi. Bwana asifiwe. Jamani, Bwana asifiwe. Unaona hasara ya kuzama, huwezi kuzalisha. Haleluya. Ukianza kuzama kwenye matope huwezi kupanda mpunga. Ni lazima upate nguvu za kutembea kwenye matope. Maana yake inakuonyesha wazi, sio kwamba mule kwenye matope mlikuwa mtembeleki, ila ni namna gani umeenda kutembea humo. Umeenda na ng'ombe au umeenda na pawatila? Bwana asifiwe. Wadada, msilale usingizi, ni asubuhi na mapema. Bwana asifiwe. Wasije wakawachukua wakawanasa na kamera, maswali yakatoka nje wali au ndo wale maadui. Jana nimewatahadharisha kwamba ukae mkao wa ibada, kwa sababu unaweza ukawa umetumwa na adui, ili watu wanaotutazama wajuage ibada ni ya watu waliochoka, ni wasilala usingizi. Kumbe ni wewe tu na mambo yako hiza. Hata kama mmekesha kanisani hapa kwa maombi, basi jibidishe. Bwana asifiwe. Jamani, Bwana asifiwe. Jamani, Bwana asifiwe. Kwa hiyo unaona, wanawake kuwa makini sana. Mtazamo mwingi wa kihistoria kwenye Biblia, mwanamke anatazamwa kama mtu wa kumuondoa mtu kwenye Eden. Juzi nikawa naongea mahali fulani, nasema Adam ndiye aliyemzamisha, alizamishwa na Eva, si ndio? Wakaondolewa Eden. Aliyemuondolea Eden Samson ni nani? Ni nani? Ni nani jamani? Aliyekuwa anatembea na mikoba, aliyetaka kumwangusha Yusufu ni nani? Msemage Delila, mbona mnabadilisha? Nani? Delila, si ndio? Si ndio? Aliyebeba vinyago akawa anamsumbua Yakobo, safari haiendi, inarudi nyuma. Aliyesababisha Esau akose uzaliwa wa kwanza, akapika chakula kingine ni nani? Bwana asifiwe. Jamani, Bwana asifiwe. Jamani, Bwana asifiwe. Aliyesababisha Waisraeli wakaokolewa na mikono ya Mordekai ni nani? Kwa haki ya mawe wazame, Wanazama. Akiamua wapone. Kwa unatakiwa kuwa makini sana. Nimetamka ni mifano michache tu. Bwana asifiwe sana. Jamani, Bwana asifiwe sana. Ukifuatilia wewe angalia tu aliyemlinda Musa nini anasifa. Ndani ya amri ya kifo aliyesababisha Musa sife nini? Hawaelewi. Delila, semaga Delila tu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa wanawake muwe makini, mtazamo wenu ni mgumu sana. Wengi mna nafasi ya kuferisha nyumba na wengi mna nafasi kuinua nyumba. Na mara nyingi watu wengi wanafikiriaga ukikaa kwenye ndoa wanafikiri wanaume ndio wanaokwamisha. Asilimia kubwa wanaosababisha maendeleo ya nyumba yapotee ni wanawake, wakina Delila. Bwana asifiwe. Na huwa wanaamini wameonewa. Anapofikiri ameonewa, kumbe anazamisha nyumba yake. Wanaacha nafasi yao. Na ndio maana saa hizi liangalie taifa lote lile linalotaka haki sawa. Si kila kitu ni haki sawa kwa mujibu wa Biblia. Biblia imeweka kila mtu ana majukumu yake na nafasi yake. Kila mtu asimame kwenye nafasi yake. Bwana asifiwe. Kilichomsababisha Adamu na Hawa wapotee, Hawa kupewa maamuzi ya kuamua. Alikuwa msaidizi. Msaidizi lazima asikie. Yaani leo makamu wa rais anaamua jeshi liende kupigana bila rais kuamua. Amiri jeshi ni rais. Umenielewa? Yaani kilichofanyika pale ni mwanamke kupoka mamlaka. Wamama wengi wanapoka mamlaka kwenye ndoa. Na ndio maana nyumba haziendi. Wamama, mnanielewa? Anasema wanawake waliobaki kwenye ufalme walifungwa miguu yao na miguu yao ikawa kwenye matope. Watachukuliwa mateka, watapelekwa Babeli kwa sababu miguu yao imekwama kwenye matope, imekwama kwenye mawazo mbalimbali. Na nakupa ni picha tu, lazima uangalie. Kabla hujalalama, mwanamke unayenisikiliza hata kwenye YouTube, kabla hujalalamika juu ya mume wako, angalia nafasi yako kwenye hilo jambo iko wapi. Hata kama unahisi una haki, angalia nafasi yako kwenye hilo unalotaka kulalama iko wapi. Unajua watu wengi hawaelewi kwamba Adamu na Hawa walifanya nini. Kilichokosewa tu ni Hawa. Alitakiwa mwambie tu, umesemeje? Eti moja mimi nikasema, okay, ngoja nikamshirikishe mzee. Si ndio? Ngoja nikamwambie mume wangu tuone kama tutafanya jambo hili. Na anakwambia angemwambia hivyo shetani angemkataa sasa, yameisha, yameisha, siende. Na ni afadhali angemwambia Adam, nimechuma lile tunda. Hakumwambia kula ili hapa nimeleta. Na ndio maana Adam anapoulizwa anambia ni huyu msaidizi wangu uliyeniletea huyu. Ningebaki peke yangu ningefanyaje ujinga huu? Kaenda kachuma huko kaniletea. Kwa nini anaambiwa ni huyu msaidizi? Ulimpa mamlaka au kumpa? Ndio maana weka angalia adhabu zinazotolewa pale. Unagundua adhabu ya mwanamke ni kubwa kuliko ya mwanaume. Kwa nini? Kwa sababu ndio mlango. Ulianzaje kuchukua mamlaka sio ya kwako na ukaanza kutendea kazi? Hapa mwezi kupiga kigeregere wa mama hapa. Hapa mwezi. Hapa mwezi mtajua anatuponda. Mimi nafundisha neno la Mungu. Weka angalie tu. Kuna vitu vingi wa mama wengi wanalalamika sana. Analalamika hawezi kujiuliza hivi nafasi yangu katika hiki iko wapi kabla sijalalama. Mtu mmoja alisema zinani ya mwanamke. Mwanamke akigoma kuzini wanaume watazini na nani? Na ndio maana mnakuja kuombwa, naomba zina kwa sababu ni yenu. Na ndio maana ninyi ndio mnauza. Hivi mwaona wanaume wana madanguro ya kuuza zina?
Ndio mnatakiwa mjue hicho. Zinaa ni yenu. Mzee Mwakapalila alisema, wadada tafuteni makufuli, funga, ficha fungu. We kila kufungu na ukuji na fungu kufuli lako. Kila funguo we maana yake nini? Kufuli ambalo halina size hilo. Kwani wanawake mkizuia zinaa mkagoma itakuwepo? Kama sio yenu mungekuwa mnaiuza. Wanaume ingekuwa yao wangekuwa wanainunua. Inanunuliwa ile. Kuna watu wameweka na maduka kabisa. Hamjawahi sikia hadithi ya kuuza miili? Wanauza ni zinaa, wanaipakua. Kama mnafikiri mimi mwongo, kasikilize ni nchi ipi hapa Tanzania umewahi sikia kuna mahali wanaume wanauza ngono? Wanaenda kuchaguliwa? Wanayo, watateseka na baridi, hamna atakayeenda kuwachagua. Haiko mbali, nenda tu kwetu Mafiati hapa. Nenda hapo saa 5 saa 6, hii njia ya Fine hii saizi. Mara ya kwanza walikuwa nakaa hapa karibu na nanili. Saizi hapa alikuwa Carnival, saizi wamehamia upande huu wa kwenda. Nenda pale mida ya saa 5 saa 6. Simamisha gari pale. Unaona watoto wanavyokimbilia kuja wengi. Wanakuja wanauza. Na sio bure. Hivi unaweza ukauza kitu kisio chako? Nauliza. Unaweza kukuta tu umeingia kwenye kenge cha mtu unapakua mahindi unasema karibu wateja. Mtu anauza cha kwake, si ndio? Bisheni, si mtu anauza cha kwake? Sasa wenye zinaa wana? Mama mnacheka. Umewahi ona sio wanaume tuna saizi kuna madangro kabisa ya kuuzia wanawake. Yaani mtu akitoka huko ana hamu na zinaa, anaenda na paki gari, wanajipitisha pale, anachagua yupa na zinaa nzuri anambeba. Wamama wanacheka. Hamkujua kama ni yenu. Bwana asifiwe. Sisi wanaume inaitwa tamaa ya mwili. Umeelewa? Ndio inayotusumbua. Tamaa ya nini? Ya mwili. Lakini aliyebeba chakula cha kukomesha hiyo tamaa ndo mwenye mzigo. Toeni mizigo yenu hiyo. Bwana asifiwe. Ndio maana sasa Biblia inasema wanawake wamezama kwenye matope. Unajua nini kinachokusababisha usisimame kwenye uchumi? Kuzama. Umezama kwenye matope. Tafuta njia ya kujinasua mama. Kwa hata ukiwa kama mwanamke uwe na nafasi ya kujiuliza, nafasi yangu kwenye ndoa yangu ni ipi? Ni ya kupiga haya makelele. Wanawake wengi mnapiga makelele kwa sababu mmepoteza nafasi zenu. Hakuna mwanaume mgumu kwa mwanamke. Hakuna mwanaume msumbufu kwa mwanamke. Ila mwanamke anatengeneza mfumo, basi ndoa inakuwa ngumu. Ugumu wa ile ndoa ni mwanamke mwenyewe. Kama tu Samson na ubabe wote alitekwa. Kama Adam na mbingu zote ziliachilia baraka kwake, akashinda. Mfalme aliagiza hakuna mtu kuingia kwangu humu mpaka wakati wa kibali chake. Lakini Esther aliingia kinyume. Kampigia pamba, jamaa akaanza kuona kizunguzungu pale. Kuna shida gani Esther? Cheza na Delila nini wewe? Alafu unalialia mwanaume haeleweki. Wewe ndio ueleweki. Karekebisha. Mwambie jirani yako kama ni mwanamke, mwambie wewe ndio ueleweki. Mwambie mbona mnaogopana? Mwambie mwanamke mwenzio wewe ndio ueleweki. Angalia kina Makibete ndio wanashangaa tu. Nyie ndio mnaeleweka. Bwana asifiwe. Jamani, Bwana asifiwe. Tunazungumza habari ya miguu. Mwanamke akifungwa miguu anawekwa kwenye matope.
Kwani kilichomkosi mwanamke wa Babeli ni nini? Paka ikaja mene mene tekeli na peresi. Chanzo ni akina Delila. Alipoona wadada wamecheza vizuri, akasasa akataka aonyeshe ubabe mbele ya wadada kwamba hayupo mwingine kama yeye. Akasema leteni vikombe vya meza ya Bwana kule. Kamimina pombe mle ili anywe na wanawake wafurahi. Mwenye vikombe alikuja kwa kiganja cha mkono, wala sio mkono mrefu, alileta tu. Mene mene tekeli na peresi. Falme wako umegawanywa, wewe umefutwa. Lakini chanzo wakina Delila. Amen. Jamani, amen. Wewe unapima upepo kwamba mwanamke ana nguvu gani? Farao alitangaza wanaume wote wa miaka 2 wauawe. Ili tu wasiendelee kuzaliana wakawazidi. Wanawake wote wao wanauawa, wanaume wote. Lakini Musa alilindwa na mwanamke. Bwana asifiwe. Haulioni Rahabu hata kama lilikuwa likahaba lilinusurika kufa. Nguvu ya Delila na nguvu wapelelezi wazima walizidiwa. Wakamuokoa kahaba, akawa wa Israeli moja kwa moja. Angekuwa mwanaume na viwa angembeba. Oh. Anaambia mwongo tu huyu ametuchiti huyu, anataka tufanyie vya kufanya. Ndiye aliyeokoa. Jamaa wameingia kupeleleza nchi, wenye nchi wakawaona. Haleluya. Wakaanza kuwatafuta. Kuna wageni wameingia humu ndani. Tafutwa, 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 tafutwa. Kumbe wamefichwa na Rahabu. Kawafika dalili. Wanajeshi wanaenda pale, wana hasira, ni kama wameingia mwako humu, ndio akapiga wanja vizuri. Anasema ila hawajaingia, unaonaje ubaki? Ah, basi nitakuja baadaye. Jamani twendeni, twendeni, twendeni. Anataka sibuguziwe kwa sababu yeye atarudi baadaye. Kuja kurudi ndo makamanda wanaondoka hao. Jamaa wakasema mwanamke wewe pamoja na umalaya. Waliokolewa kwa umalaya. Kwa njia za Mungu za kuokoa watu ni za ajabu. Mmenielewa? Kahaba aliwaficha kwenye mikono yake. Ile nguvu ya ukahaba iliwapotosha lile jeshi, likaahirisha kuwatafuta. Wakarushwa kakamba kwa wakadondokea. Wakaambia weka alama mama, tunakuja wanaume, tukipita hapa lazima tukubebe. Mwanamke jasiri kama unabakija na wabovu bovu hao. Mnashangaa ni nani alimzuia ghadhabu yake Daudi akiwa amekasirika? Mwanamke alishusha presha ya Daudi na Daudi alirudi kuoa. Hivi hamjui? Alipokufa Nabali, Daudi akasema ni mwanamke lile zuri ni teremsha hasira. Hivi mnafikiri alimshusha hivi? Wajinga nyie. Nyie someni Biblia kama waenda wazimu. Unafikiri alipopita Daudi Nabali amekufa, Daudi alirudi kumshukuru, akamuoa akamke. Au hamjajua kitu hicho? Wamama, mnajua hicho? Sasa angalia watu wanalalamika namna. Je, yule mwanamke asingejua nafasi yake? Si angeangamia yeye, mume wake na watoto? Alijua tu hasira ya Daudi ni kali. Aheri afe huyu aliyeamua kumchokoza Daudi kuliko ni afe yeye, nife mimi na watoto wangu wafe. Kwa sababu angeingia angeangamiza nyumba yote ya Nabali. Wala wake wasingepona, wala watoto wasingepona. Mama alichukua nafasi yake kulinda watoto wake. Akasema simtazame huyu mwanaume mbovu, naishi naye kwa shida. Amebeba zile zawadi zote Daudi alizokuwa na nani. Akaondoka akasema basi umeniokoa na upanga mwanamke. Bwana asifiwe. Lakini nyewe hamjawahi jiuliza alitumia lugha gani mpaka Daudi pressure kaisha. Hivi mnaifahamu hasira ya Daudi nye? Kaulizeni, alikuwa anapiga yule ndiye aliyeangusha Goliath, lakini kama mwanamke kalimzidi. Kakamwambia teremsha hiyo hasira, teremsha hiyo hasira.
Waisraeli walikuwa wanateseka tu kwa Goliath. Wangepeleka mwanamke angemnyosha Goliath mara moja. Wanawake wala hawatumiagi bunduki. Anaweza akakuangalia tu. Macho tu, macho tu. Macho tu yalimteremsha Daudi, akakaribia sema sawa mama, basi nimeahirisha. Baadaye akaja kumfuata, sasa mume wake amekufa, utabaki nani? Ni mwanamke mwenye akili namna hii, utakuwa mke wa mfalme. Mimi nazungumza habari za wanawake, sisifii uzinzi, mnanielewa? Nasifia makelele mengi ya wanawake wengi waliotuliwa nao, wanalalamika ndoa yangu inasumbua, ndoa yangu inasumbua. Wewe ndio msumbufu. Ndoa inaanzaje kusumbua mwanamke? Ulishapewa kila kitu. Toa miguu yako kwenye matope. Acha kulialia tu. Umezamisha miguu kwenye matope, unasema ndoa inanisumbua. Unaisumbua ndoa yako mwenyewe. Jambo lingine, tusogee mbele kidogo. Miguu yako ikifungwa ni rahisi kuzama, na palipo na Yesu huwezi kuzama. Hilo tumeshaliongelea. Lakini tuangalie jambo lingine. Miguu ikiwa safi huleta ushirika na Yesu. Miguu yako ikifunguliwa inatengeneza ushirika na Yesu. Miguu yako ikitakaswa, kwa lugha nyepesi, inatengeneza ushirika na Mungu aliye hai. Fungua kitabu cha Yohana sura ya 13. Haraka haraka kama mna Biblia, kama hamna basi naendelee kusoma. Injili ya Yohana sura ya 13. Injili ya Yohana sura ya 13. Anasema, kisha akatia maji katika bakuli. Naanza mstari wa 5 mpaka wa 8. Kisha akatia maji katika bakuli, akaanza kuwatawaza wanafunzi miguu. Sema, akaanza kuwatawaza wanafunzi miguu. Rudia tena. Na kuifuta kwa kile kitambaa alichojifunga. Hivyo yuaja kwa Simoni Petro. Huyu akamwambia, Bwana, wewe wanitawadha miguu mimi? Yesu akajibu akamwambia, nifanyalo wewe hujui sasa, lakini utalifahamu baadaye. Petro akamwambia, wewe hutanitawadha miguu kamwe. Yesu akamwambia, kama nisipokutawadha huna shirika nami. Sema, nisipokutawaza miguu huna shirika nami. Ukisoma huku mbele kidogo utaona mabishano kati yake na Petro. Hebu angalia mstari wa 8. Anasema, Petro akamwambia, wewe hutanitawaza miguu kamwe. Yesu akamwambia, kama nisipokutawaza huna shirika nami. Lakini mstari wa 6 anasema, Simoni Petro akamwambia, Bwana, si miguu yangu tu, hata na mikono yangu na kichwa changu pia. Yesu akamwambia, yeye aliyekwisha kuoga hana haja ila ya kutawaza miguu, bali yu safi mwili wote. Nanyi mmekwisha kuwa safi, lakini sio nyote. Unakiona kitu hicho? Petro anamwambia, huwezi basi nioshe miguu, nioshe na mikono, nioshe na kichwa. Anasema mlisha kuwa safi kwa sababu mmeoga. Nikikutawaza miguu kila kitu chote kimekuwa kamilika. Unaelewa maneno ninayozungumza hapo? Ukishatawazwa miguu kila kitu kimekuwa safi. Kwa sababu tangu umetoka nyumbani hujajua umekanyaga nini, hata kama umevaa viatu. Bwana asifiwe sana. Jamani, Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo unapo itakasa miguu yako unatengeneza ushirika na Kristo. Miguu yako isipotakaswa unakuwa kinyume na Kristo. Haleluya. Jamani, haleluya. Naongea na watoto wa Yesu. Jamani, haleluya. Ukisoma kitabu cha Ezekieli 1, Anasema na miguu yao ilikuwa miguu iliyonyoka, na nyayo za miguu yao zilikuwa kama nyayo za miguu ya ndama, zikimetameta kama rangi ya shaba iliyosuguliwa sana. Sema zikimetameta. Watu hawapo. Sema zikimetameta. Rudia tena, sema zikimetameta. Nyayo za miguu yao zikimetameta, miguu yake inametameta. Hiyo mikwamo ina matope. Kwa miguu isipokuwa safi, unakuwa umeshajiondoa. Ezekiel 2:1 anasema, akaniambia mwanadamu, simama kwa miguu yako, nami nitasema na wewe. Atasema na yeye kwa nini? Miguu yake imetakaswa. Maana miguu yake isipotakaswa hawezi kusema. Asiposimama kwa miguu yake Mungu hawezi kusema nawe. Kuna watu wanasimamia maisha yao kwa watu wengine, hawezi kusimama yeye kama yeye mbele za Mungu. Bwana asifiwe. Kwa nini miguu inatakiwa kusafishwa? Jambo la pili, la tatu au la nne, Mungu mwenyewe ndio humfundisha mtu kwenda kwa miguu safi. Na ndio maana kuta mwanzo tulipokuwa tunaanza hili somo, tuliangalia Mungu anapomuita Musa, alimwambia vua viatu, maana takase miguu yako, mahali unaposimama ni nchi takatifu. Palipo na Mungu lazima miguu imetakaswa. Unakuja kuangalia anapokutana na Yoshua, vua viatu vyako. Bwana asifiwe. Yesu anakutana na wanafunzi wake, anaosha miguu kabisa. Na anaeleza kwa nini Mungu alikuwa anamwambia Musa vue viatu, kwa nini Mungu alimwambia Yoshua vue viatu. Anaonyesha kabisa kwamba miguu inatakiwa kutakaswa. Ndio maana anamwambia Petro, unachokifanya huwezi kukifahamu, utakifahamu baadaye. Bila miguu yako kutakaswa huwezi kwenda. Si mnakumbuka ndo Petro huyu walipoendelea safarini, ndo huyu aliyekuwa amekwama miguu mle alizama. Kwa nini ilikuwa haijatakaswa? Ndo siri ya Petro kuzama kwa miguu sasa. Kwa Mungu ndiye anayetufundisha watu kuenenda kwa miguu. Ukisoma Hosea 11:3 anakwambia, lakini na alimfundisha Efraim kwenda kwa miguu, na aliwachukua mikononi mwangu, hawakujua ya kuwa naliwaponya. Na aliwafundisha kwenda kwa miguu yao. Habakuki 3:19 anasema, Yehova aliye Bwana ni nguvu zangu, yeye huifanya miguu yangu kuwa kama kurungu, naye ataiendesha katika mahali pangu palipoinuka. Nani ataiendesha miguu yangu? Mungu. Mnanishangaa mama, akina mama. Bwana asifiwe. Toeni miguu yenu kwenye matope. Nenda kwa toba mara kwa mara mbele za Mungu. Omba Mungu aioshe miguu yako. Usimgomee kama Petro. Mko wa mama wengi humu na wababa wengi mmegoma Yesu asioshe miguu yenu. Unatandika, unalima, unafuga, unawahi kuuza, haviendi miguu. Amen. Jamani amen. Jamani amen. Si unaona anasema Yehova ndiye nguvu zangu. Bwana ndiye nguvu zangu. Kwa nini ni nguvu zangu? Anasema yeye huifanya miguu yangu. Huifanya miguu yangu. Ni nguvu zangu kwa sababu yeye ndiye anayeifanya miguu yangu. Miguu yangu itembee, miguu yangu isonge. Anasema mpaka ananiponya. Ananiponya kiuchumi kwa sababu anaiendesha miguu yangu. Yehova ndio nguvu zangu. Jamani mnanielewa? Jamani mnanielewa? Wapendwa mnanielewa? Unaona miguu ilivyo na umuhimu wa kuiombea na kuitakasa.
Hosea anasema alimwendesha, alimfundisha Efraimu kuenenda kwa miguu. Habakuki anasema Yehova aliye Bwana ni nguvu zangu. Kwa nini? Yeye huifanya miguu yangu kuwa kama kurungu. Kurungu anakwenda, hakaagi mahali. Wewe ukienda mahali unaleta nini? Wengi mnazaa mapoza, mnaenda huko mnazama. Hujawahi ona wamama wameenda kufanya biashara? Kwa nini wamama wengi hawaendeleaji? Wakitoka nyumbani hapa wanaenda kuzama tena kwenye biashara kule. Anazamisha miguu kwa wanaume. Yaani wamama wengi atakienda kujumua hao wafanya biashara wa mazao kule, anaanza kulembua macho. Hataki kula hela alizonazo, anataka hela za wanaume walioenda kujumua. Anazamisha. Yeye anafikiri analinda hela, kumbe anaua watoto wake, anaua uchumi wake, anaua na biashara yake. Waangalie wamama wengi walienda kufanya biashara huko wakatulia na wakawa na msimamo, hawajawahi yumba. Wamama wengi anastawi, anaonekana na hela, alafu zinaputika tu. Kwa nini? Alienda kuzamisha uchumi wake. Si ndio wamama? Naongea na nyewe wamama, si ndio? Fuatilia wamama wengi wakienda kufanya biashara nje, wanaolewa kule, wanatanua miguu yao, wanaizamisha. Hapo wamama ndo wanageuka, wataka hata kuniangalia, wana hasira na mimi leo kwamba ametulalia nini huyu. Yaani wewe ukiona mtu anafanya biashara ilinoga, ilinoga, mwanamke ilinoga, ilinoga, ghafla unakuta alikuwa na jina kubwa kweli, waangalie unakuona wanapotea tu kama upepo. Kwa nini? Kumbe yeye alifikiri anashinda. Mama, ukienda kwenye biashara panga bajeti ya kula, usile hela za wanaume wenzio. Unazamisha biashara yako bila wewe kujijua. Akili yako unafikiri unaiokoa, kumbe unaizamisha kwenye matope. Ndio maana nasema wamama wengi waliokana mfalme wamezamisha miguu yao kwenye matope. Mnapenda vyakula vya kifalme vya bure. Chakula cha kifalme hakina nguvu, ni cha bure. Wamama wengi mnapenda sana misosi ya kifalme. Bwana asifiwe. Nenda humo vioni, watoto wanapenda vya kifalme. Hajui yule mwanaume naye amepewa bajeti na babake kama yeye tu, wala sio kwamba wanafikiri sijui kwa sababu ni mwanaume ndo amepewa bajeti ya ziada. Kenyewe kanaweka za kwake huku kanajipodolea, alafu kanaenda kula chips za wenzake. Kenyewe kanafikiri ndo kanabana bajeti. Ndio maana tutoto twingi huku tunarudi na mishahara ya mimba. Alizamisha miguu. Wakina dada wengi wamezamisha miguu huko vioni, huko vyuo vikuu. Juzi niliwaambia wana lugha, yani saizi wamegeuza uzinzi, wanasema mahusiano. Yani wamepamba, yani wanafanya maombi na mahusiano. Wanafunga na mahusiano. Shetani ameacha hapa lugha nyepesi. Na wana ujasiri. Mmoja alikuja amejasirika kabisa, analia ameachwa. Anaomba Mungu amrudishie mtu wa mahusiano. Baadaye anamwambia ulikuwa unazini wewe. Mungu arudishe uzinzi. Anaomba na maombi na sadaka, mahusiano yake yarudi. Tunao hawaoni aibu, wanafika hawajui ni uzinzi. Mimi nawaambia ukweli. Limegeuzwa neno vyuo vikuu, mnisikilie mabinti huko. Endeleeni na uzinzi, muwe mnasema mahusiano. Na ndio maana kila kitu kinazama. Watoto wanatoka vyuoni hawaeleweki. Wanakuja nje, Mungu tunaomba maombi, kazi haziji. Zinakujeje? Kachukue mahusiano yako uone kama yatakupa kazi. Ulishazamisha kila kitu. Kumbuka ulipelekwa kule kwa ajili ya elimu ya maisha yako. Unatembea na ile elimu au unatembea na wingu la bahari? Unatembea na nguvu ya Yezebeli kwenye masomo yako. Mimi naambia kuna vitu vinafanyika vya ajabu vioni. Kuna watoto hawasomi. Yeye amezama na mahusiano. Anaenda na kumpa ngono mwalimu ili ampe max. Na mimi mwalimu mijinga, mnampenda mchungaji Mnamkumbuka aliyehubiri kule juu kule? Alisema nao walimu hawawi walimu sasa, wanaitwa mwalime. Wa mwalime, mtoto anaenda kwa mwalime. Maana ingekuwa ni mwalimu asingemkubali mtoto kumpa marks za hongo. Unaua taifa. Sasa kwa kuwa na yeye ni mwalime, tuna mamwalime wengi huko vyuoni, hatuna walimu. Videlila vinawachanganya. Wako walimu huko wamepoteza network kabisa. Sizungumzi uongo. Nimewahi kutana na ushuhuda mmoja wa dada mmoja, tumeingia kuomba naye. Mpaka nilitumia triki kali za kumuokoa yule dada. Mwalimu hataki kumalizia research yake, yule msimamizi. Amemwambia kwa kuwa umekataa kulala na mimi lazima utoe 300,000. Ni aheri ukaonekana na GPA ya kijinga kuliko kaenda na GPA ya bahari. Kuna watu wana GPA nzuri alafu sio GPA kabisa, ni takataka, ni uzinzi tu. Watoto wa vyuo, acheni kuzamisha miguu yenu. Lugha ya mahusiano imechukua ufahamu wa watoto. Wamehalalisha ngono, wamehalalisha uzinzi. Wanasema mahusiano. Mzee amezungumza vizuri sana, anasema wamelipamba. Hawana taibu, wanabeba na sadaka kuleta madhabahu, ni Mungu alinde mahusiano. Yaani Mungu alinde uzinzi. Ndio maana wengi wanatandikwa. Usizini, usizini. Haijalishi uko chuoni, usizini, usizini. Haijalishi umemkuta mchumba, usizini. Ukishaanza kuzini umeshatoka kwenye mikono ya Mungu. Mpaka ujirudishe kwa neema. Jamani, tuwe na muda wa kuombea watoto vyuoni. Vichekesho sana huko vyuoni. Mnavyoona kanisani sivyo walivyo. Hata mavazi yao sio yale wanayovaa hapa kanisani. Ukiwakuta wamevaa mavazi ni wanaenda kanisani. Bwana asifiwe. Nenda huko wanakosema tunamwabudu Mungu, tumeenda kusifu na kuabudu usiku. Wanakuwasha mataa ya giza yale. Hawawashagi kali kama hizi. Wanaweka za rangi za kupamba uzinzi. Hata wasioimba kanisani wanahudhuria huko. Unakuta kweli yanaonekana naimba wawili wawili. Yanakwambia mtu anaweza sihudhuria ibada mwezi mzima, lakini kukitokea hilo kongamano la usiku anasema tuna maombi, tuna huduma. Huduma gani hizo? Mnanielewa mama? Taifa limeenda pabaya. Tunahitaji maombi. Tuombee watoto miguu yao isizame kwenye matope. Naomba usimame. Bwana asifiwe. Leo nimeongea sana akina mama. Akina mama, Bwana asifiwe. Toeni miguu yenu kwenye matope. Acheni kulalamika. Hakuna mwanamke asiye na nguvu, ila wewe mwenyewe umepoteza nguvu zako kwenye matope. Ukishazama tu miguu, huwezi kutembea. Utakuwa unalia kila siku. Miguu yangu haiendi, miguu yangu haiendi, mwanaume huyu ananinyanyasa, mwanaume huyu ana mateso, mwanaume huyu hanijali. Hukwenda kujaliwa na mwanamume, ulienda umsaidie. Kaa kwenye nafasi yako. Vitu vyote vitapita mikononi mwako. Usipokaa kwenye nafasi yako huoni kitu. Utakuwa unasikia hadithi tu. Utakuwa unatamani ndoa za watu wengine. Juzi wengine wakawa wanasema wanaitazama ndoa ya watu sana, wanasema ile ndoa nzuri, alafu mimi naifahamu matatizo yake. Eti wanawaona wanamume na mke wanapokuja kanisani kwa sababu wanatembea pamoja. Lakini mke ana mashtaka makubwa ya machozi makubwa kweli. Hana furaha. Wanasema ndoa ya fulani ni nzuri kweli, hawachanagi na mume wanapokuja kanisani. Wewe kuna kusaga meno ile ndoa. Usiwatazame watu wanafiki barabarani. Kuna majiti linaweza likaa linakuja na halijawahi ongozana na mke wake, lakini kaulize nyumbani Yerusalemu. Kuna wengine wakisha dundana ndo wanasafisha pa watu wanaongozana kanisani. Kawaangalia kama wanasema mle njiani.
Kawaangalie kama wanacheka, unakuta mwanaume nyuma, mwanamke mbele. Kama mwanamume yumo mbele, mwanamke anafuata nyuma. Ni kama kamba tu. Wametafuta kamfumo ka kujificha kwa watu ili wajuage wako vizuri. Na sio lini, juzi juzi watu wananihadisia juu ya ndoa fulani. Alafu hiyo ndoa nimepokea malalamiko ya mke anajuta, tunaendelea na maombi na huyo mwanamke juu ya ukombozi wa ndoa yake. Alafu watu ndo wanasema ile ndoa nzuri. Ni nafiki tu. Bwana asifiwe. Acha kutembea na mume wako barabarani, tembea na Yesu. Usiwadanganye watu kama mko na mume wako, kumbe wewe ulishamwacha siku nyingi. Watalala wawili, mmoja atatwaliwa, mmoja ataachwa. Ameachweje? Mzee unacheka, ataachweje? Yaani wanapokuambia mmoja ataachwa, jue mwingine alikuwa kwa shetani, mwingine alikuwa kwa Yesu. Kwa dawa ni moja, tembea na Yesu, sitembee na ndoa. Ukitembea na Yesu ndo ndoa itakuwepo. Unaona wanaongozana? Kawaulize wanaoongozana, ni machozi tu kule nyumbani, ila wanaongozana. Sema Bwana Yesu, niopoe kwenye matope, itakase miguu yangu, itawaze miguu yangu. Mimi ni mwanafunzi wako. Asubuhi ya leo, Bwana, ninakuja mbele zako na miguu yangu michafu. Naomba uitakase, naomba uisafishe, naomba uitawaze kwa maji yako, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Ioshe miguu yangu, itakase miguu yangu, niondolee uchafu kwenye miguu yangu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Itakase na hisopo yako, itakase na sabuni yako, itakase na damu yako, kwa damu ya Yesu Kristo. Ee Bwana Yesu, ioshe miguu yangu. Ee Bwana Yesu, itawaze miguu yangu kwa damu yako, kwa damu yako, kwa damu yako, kwa damu yako, kwa damu yako. Ulisema wazi kwa Petro, nisiyemtawaza hana shirika nami. Ninaomba damu ya Yesu Kristo itawaze miguu yangu, ili niwe na shirika na Roho Mtakatifu, ili niwe na shirika na Yesu, ili niwe na shirika na wewe. Ee Bwana, katika jina lako itakase miguu yangu. Yesu, ioshe miguu yangu. Yesu, itawaze miguu yangu. Yesu, tawaza nyayo zangu. Yesu, tawaza nyayo zangu. Yesu, tawaza nyayo zangu kama ulivyotawaza nyayo za wanafunzi. Nikumbuke na mimi asubuhi ya leo. Unajua ni wapi e Bwana miguu yangu ilikozama. Unajua ni wapi e Bwana miguu yangu ilikolemewa na matope. Unajua ni wapi e Bwana nilipokwama. Hata mimi sijitambui, lakini wewe jicho lako linaona, linatambua nilipokwama, linatambua mwanzo wa matope, linatambua nilipokuwa nazama, linatambua hata sababu ya kuzama kwangu. Bwana, ninasue kwenye matope. Bwana niokoe, Bwana niokoe, kama ulivyomwokoa Petro miguu yake ilipokuwa inazama, nami miguu yangu e Bwana imezama kukimbilia uovu. Bwana niokoe, Bwana niokoe, Bwana niokoe, Bwana niokoe, Bwana niokoe, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Niokoe Bwana, niokoe miguu yangu, nisizame kwenye bahari, nisizame kwenye matope, nisizame kwenye zinaa, nisizame kwenye tabia mbaya, nisizame kwenye uovu, nisizame Bwana. Miguu yangu pamoja na watoto wangu Bwana iondoe kwenye roho mbaya, Bwana iondoe kwenye kitanda cha Yezebeli, Bwana iondoe kwenye madhabahu ya bahari. Miguu Miguu yangu e Bwana itakase kwa damu yako, niondolee kiatu cha uovu kilichokaa kwenye miguu yangu kwa damu ya Yesu. Ewe miguu yangu funguka katika jina la Yesu. Ewe miguu yangu takasika katika jina la Yesu. Ewe nyayo zangu takasika, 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 takasika kwa damu ya Yesu. Bwana Yesu niokoe, Bwana Yesu niokoe, Yesu niokoe nisizame, Yesu niokoe nisizame, Mwana wa Daudi niokoe, Yesu niokoe, Kristo niokoe, Jehova niokoe. Miguu yangu isilemewe na matope, miguu yangu ising'ang'anie kwenye matope, miguu yangu isikandamizwe kwenye matope. Ivushe Bwana, itakase Bwana, itakase Bwana, ioshe Bwana, isafishe Bwana, itawaze miguu yangu, ondoa kila vumbi na uchafu unaong'ang'ania kwenye miguu yangu kwa damu ya Yesu. Mungu, wewe ni Mungu. Asante kwa ajili ya ibada hii. Asante kwa ajili ya neno lako. Asante kwa kutukumbusha kutawaza miguu yetu. Asante kwa kutuosha miguu yetu. Asante kwa kutusafisha miguu yetu. Bwana, unajua ni wapi tulipokwama. Unajua ni wapi tulipozamisha miguu yetu. Unajua ni dimbwi la matope yepi yaliyoshikilia miguu yetu. Mungu tusaidie. Hatuwezi kujiokoa. Hatuwezi kujiokoa sisi, tumekwama. Jitihada zetu zimekwama. Kumbuka maneno ya mtumishi wako Petro aliposema, Bwana niokoe siku ile nazama. Nasi Mungu tunakulilia, tunakuhitaji. Tuokoe, tumezama kwenye matope. Tuokoe, tumezama kwenye bahari. Tumezamisha miguu yetu haiendi. Bwana tusaidie. Nyayo za miguu yetu zitakaswe kwa damu yako katika jina la Yesu. Asante Mungu kwa ibada hii. Asante Roho Mtakatifu kwa kutufundisha. Asante kwa maelekezo haya. Tupe neema ya kuombea miguu yetu kila kuitwapo leo, na miguu yetu ipokee nguvu. Uondoe magonjwa kwenye nyayo za miguu yetu. Uondoe magonjwa kwenye vifundo vya miguu yetu. Uondoe roho ya kukosa nguvu kwenye miguu yetu. Imarishe Bwana miguu yetu katika ulimwengu wa roho na mwili pia. Iwe na nguvu mpya, iwe na upako mpya, iwe na afya na uzima mpya. Toa kila kamba zilizoshikilia, zilizotukandamiza kwenye matope kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Hatua zetu Bwana zithibitishe, hatua zetu Bwana ziponye, kanyaga yetu Bwana iponye, mienendo yetu Bwana iponye kwa damu ya Yesu. Zuia kila uchafu unaotuzamisha kwa damu ya Yesu Kristo. Asante Mungu, takase kila moja aliyeshiriki ibada hii. Achilia nguvu zako, achilia baraka zako, achilia uweza wako kwenye miguu yetu na mikono yetu pia, katika jina la Yesu aliye hai. Takasa mikono hii Bwana, ninakuja kukutolea sadaka. Ninamwambia kila mmoja wetu Bwana, riziki ya siku ya leo. Tunaomba utupe riziki ya siku ya leo kwenye kazi zetu, kwenye biashara zetu. Wengine hatujui hata cha kufanya leo, lakini tunaomba riziki, tusikwame. Na kila mmoja Bwana aachilie baraka zako ndani yake. Wewe ni Mungu mwaminifu, tunakutegemea wewe tu. Baraka zako ziwe na kila mmoja. Bwana akubariki na akulinde. Bwana akuangazie nuru za uso wake na akufadhili. Bwana akuinulie uso wake akupe amani katika jina la Yesu. Amen. Basi niwatakie baraka za Mungu na kazi njema.